Dada, kwanza tunashukuru Mungu kwa mgonjwa wetu kwa vile nafikiri umemuona jinsi alivyo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na kama sisi taasisi tumefanya juhudi kubwa sana kwa ajili ya kuokoa maisha yake, sawa.
Ndio dokta. Ndio dokta.
Lakini pamoja na hayo yote, sisi tumejitahidi, tukaona ni bora. Nafikiri tumeangalia sana swala zima la kumtafutia figo. Nafikiri mgonjwa wetu alikuwa na tatizo la figo, si ndio?
Ndio dokta. Ndio.
Kwa hiyo alipokuja hapa tujaribu kumpima, tukaona ana tatizo hilo kubwa sana la figo moja. Nafikiri figo zote zilifeli, ile baki moja tu ambayo pia ilikuwa katika hali ngumu sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine sisi tukaona ni bora, na kwa sababu tukajia kumuokoa maisha yake, tukaona ni bora tumwekee figo ya nguruwe.
Tume. Dokta, figo ya nguruwe?
Ya, ni figo ya nguruwe, ni figo ya nguruwe inafanya kazi kama figo zingine pia. Umeelewa? Na ndio maana sasa hivi unaona hali yake ile inaendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo nafikiri mmekuja mmemsalimia, anaendelea kuwa vizuri. Kama jinsi alivyo hapa. Unamwona jinsi alivyo?
Ndio namuona.
Unamuona sio? Kwa hiyo kuna pesa tunatakiwa muitoe kwa ajili ya kufidia hiyo, tununue, tuchukue figo zingine za nguruwe moja tuweze kuhifadhi pale pale ili mgonjwa mwingine pia aendelee kuwa hivyo.
Ila
Sawa?
dokta, hebu kwanza hapa sijakuelewa hapa. Kama sijakuelewa dokta.
Hujanielewa nini dada?
Unaniambia umechukua figo ya nguruwe umemwekea mgonjwa wetu.
Ndio.
Hapo kipindi unaweka hiyo figo ya nguruwe, ni nani ambaye ulimshirikisha?
Sisi kama madaktari hatuwezi kushirikisha mtu yoyote. Lengo letu sisi tumekuja kwa ajili ya kuokoa maisha ya binadamu. Umeelewa? Sisi kazi yetu kubwa ni kuokoa maisha ya nani? Ya binadamu. Kwa hiyo tumeona ni bora tumwekee figo ya nguruwe ili aweze kusurvive, aendelee kuendelea kuwa na maisha mazuri zaidi.
Dokta, lakini ilibidi unishauri.
Ndio.
Eh? Ilibidi unishauri, lakini unajua kama nini huyu, unajua kama ni shehe mkubwa?
Kwani huyu ni shehe?
Eh, ni shehe huyo.
Kwani Shehe Omar huyu?
Eh, huyu ni Shehe Omari.
Ma.
Ina maana wewe ulikuwa hujui kama ni huyu ni shehe. Aya, anaswali vipi sasa msikitini? Au anaingia vipi msikitini sasa? Hmm?
Hiyo haihusiani sana, umeelewa? Hii ni kwani yeye kuna tatizo lolote? Hakuna tatizo lolote, anaweza kuendelea kufanya mambo mengine kwa sababu yeye yupo kwenye mwili. Umeelewa?
Dokta, hivi unajua kama ni nguruwe ni haramu? Hilo unalijua hilo?
Ile nyama yake kwenye mambo ya dini.
Dokta, usilete habari za kusema nyama. Huyu shehe mkubwa, eh? Shehe mkubwa wa mkoa, shehe mkubwa wa mtaa mzima anajulikana. Kwa nini mwekee figo ya nguruwe? Eh? Figo ya nguruwe unahatarisha maisha ya I say.
Ina maana huyu ni Shehe Omar. Hatuangalii dini, tunaangalia yani kikubwa zaidi kuokoa maisha yake. Lakini kama tungefahamu huyu ni shehe, umeelewa? Tusingemwekea, lakini kwenye hili mimi nafikiri halina shida yoyote.
Dokta, sawa, lakini huwezi kujua kusema kwamba yani kwanza anaswalisha vipi sasa? Eh? Anaingiaje msikitini wakati kiliani?
Dada, halina uhusiano wowote, halina uhusiano wowote kati ya hii na hii, haina shida.
Dokta, hebu angalia kwanza jamii ataieleza vipi? Eh? Ni nani ambaye atamkubali yeye kuingia msikitini? Unajua kama shehe mkubwa sana huyu.
Kwenye aya yote kuna sehemu inayosema hivyo? Haipo.
Unajua kama nguruwe ni haramu?
Nguruwe ni haramu kama utakula, ila hiyo tumefanyia specific.
Dokta, amini kwamba nguruwe ni haramu.
Basi mimi sikujua kama ni shekhe tusingemwekea, umeelewa?
Shehe wangu, yani shehe wangu, yani hakuna dase.
Yaani Action.
Hivi dokta, unajua kama huyu ni Shehe Omari? Eh? Unamwekeaje figo ya nguruwe wakati unajua kabisa huyu ni shehe mkubwa ambaye anajulikana?